Gavana wa Embu Cecily Mbarire amesema kuwa mradi huo ni ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa ambayo imetoa rasilimali. Aidha, Mbarire ameongeza kuwa ardhi inayojengwa soko hilo ni mali ya kaunti waliotumia rasilimali zao, pia kuhamasisha zaidi ya wafanyabiashara 2,000 ili kupisha ujenzi.
Kwa hivyo mimi nikienda kwa president, nimefanya design ya soko na akubali kunipatia pesa, hakuna shida hapo. If I cannot afford 800 million ama 900 million kujenga soko na Mheshimiwa Rais anipatie pesa nijenge, hajakosea. So this is a joint effort between national government and county government. Besides, ukiangalia mahali tumesimama, hii uwanja ni ya county. Sisi wenyewe tulitoa over 2000 traders kutoka kwa hii soko tukawa relocate ndio tupatiane hii nafasi ya hii uwanja ijengwe. Kwa hivyo huwezi sema ni ya national peke yake. It is a partnership between national government and county government.
Gavana Mbarire amebaini kuwa mradi huo utajengwa na watu kutoka eneo hilo ili kuhakikisha kuwa wanapata ajira.
Hatutaki mtu atolewe nje aletwe hapa, tunataka hiyo kazi ifanywe na watu wetu. Mafundi tuko nao wa kutosha na tumesikizana na contractor kwamba itapatianwa kwa watu wetu. Pia tumetengeneza PMC, Project Management Committee, na hii Project Management Committee itakuwa na two co-chairs.
Msimamizi wa wadi ya Kirimari Ibrahim Swale kwa upande wake ametoa wito kwa vijana wasio na ajira kutoka eneo hilo kujitokeza, akihimiza kuwa vijana hao wapewe nafasi za kazi kwanza. Aidha, amehimiza viongozi kushirikiana ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata faida kutoka kwa mradi huo.
Muhimu ni kwamba tumekubaliana na in the presence of the governor kwamba vijana wa Embu Town, mafundi wa Embu Town, mafundi wa Kirimari, vijana wa Kirimari, vijana wa Bebabeba, vijana wa bodaboda, vijana wote ambao wako ndani ya hii town wapewe first priority kwa sababu hii project iko katika Embu County na iko specifically katika ward ya Kirimari. Kwa hivyo hiyo ndio lile jambo ambalo ni muhimu sana tungependa kuagiza katika siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu pia contractor amekuwa cooperative na tunaamini kwamba vijana wetu watapata kazi, na hili ndio jambo ambalo tulitaka sana kupigania. Pili, tungependa pia niwashukuru na niombe pia wafanyabiashara katika tauni yetu hii tujaribu kuondoa siasa katika jambo la soko, kwa sababu siasa zote ambazo zitakuja ndani ya hii soko ni siasa za kubomoa. Sisi kama viongozi tuungane sote pamoja, tuhakikishe kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba hii soko imejengwa. Sote tuungane kama viongozi, tuweze kuzungumza na watu wetu, tupunguze hasira, tupunguze hamaki, tuhakikishe watu wetu wameweza kupata mradi ambao utawafaidi.
Immaculate Karimi, Undugu TV.